Kufanyika kwa tamasha hili ni kuunga juhudi zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita, ikiwa ni ishara ya kutangaza utambulisho wa mila na desturi hapa kwetu Tanzania, lakini pia kuweza kulinda na kuzihifadhi ili ziweze kuwa urithi wa watoto wetu. Tunasema turithishe utamaduni, mila na desturi. Na kama ambavyo watangulizi wamezungumza, ziara ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambayo ameianza kwa jina maarufu kama Royal Tour kwa lugha ya Kisukuma, ni wazi utamaduni wa Mtanzania unakwenda kuwekwa hadharani duniani. Mambo mengi ambayo yalikuwa hayafahamiki pamoja na vivutio mbalimbali, lakini utamaduni pia ameupa kipaumbele kama sehemu mojawapo pia ya urithi wetu, na dunia itambue ya kwamba Watanzania tunao utamaduni, mila na desturi ambazo zinatuweka kama wamoja. Mama Samia oye! Ndugu washiriki, serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inatambua wazi na kuthamini juhudi zilizofanywa na wadau mbalimbali katika sekta ya utamaduni, ikiwemo Umoja wa Machifu Tanzania.
Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa machifu wakiongozwa na mwenyekiti wao Chifu Frank Mariale, lakini pia na makamu Chifu Msagata Fundikira, huyu anatoka Unyanyembe. Naomba niwashukuru sana kwa kuchagua mkoa wetu wa Mwanza kuweza kufanya kusanyiko hili la machifu wote wa Tanzania. Hongereni sana. Mmetupa heshima kubwa mno na tutaendelea kuilinda na kudumisha haya yote yanayojitokeza katika siku hizi mbili. Kwetu sisi ni mtihani mkubwa, mmekuja kutuhamasisha na kazi yetu ni moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kulinda yale yatakayojitokeza katika tamasha hili la utamaduni, kuthamini na kuendeleza na kutangaza urithi huu wetu wa utamaduni pamoja na malikale. Naamini kwa pamoja ni zao jipya la utalii nchini. Kwa hiyo kama mkoa wa Mwanza tumejizatiti kuendelea kuhakikisha yote yanayofanyika yanaendelea kuacha alama ya kudumu kwenye mkoa wetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.